Nimeamka na maji kwa ukuta huko. Ndio nikatoka nje.
Sina oksijeni.
Nimetoka na maji kutoka nje. Oh yeah. Nataka kufikiria mwenyewe atakuwa kwa wapi. Nani? Huyo ambaye sijui kama alikuwa juu. Alikuwa
Amerudi amepigwa.
yeye nilisikia anasema leo hatulali. Sasa sasa kama ameingia alijichomea kwa hiyo nyumba julikani.
Alikuwa anapigwa na nani? Sababu mpaka mbuzi zote zimechomeka.
Eh, si zote ambazo amezifungia yeye. Ambale.
Ndio hiyo. Pikipiki gani?
Watu wa huku ndani wanatoka huko. Sasa kukuza watu. Ingekuwa ni kanisa.
Jackie!
Iko sawa.
Kai! Alan.
Waya stima yote imetolewa.
Ndio mtu kuwa anawasha.
Natoka nayo hata leo ndio hajatoka nayo. Kutoka. Ai, yenyewe kitu kila kitu na sababu. Leo ndio hajatoka nayo, alikuwa anatokaga nayo.
Nini Hizo zote hizo.
Hizo zote ni utensils.
Hizo ni mama document nini?
Na nionyeshe mpaka hizo madocuments zote zimeungua, ma birth certificate ma nini.
Tunajaribu tu kuunda nyumba ya kulala kwa sababu leo mvua, alafu kote kumeungua, tuna pahali pa kulala, ndo tunang'ang'ana ng'ang'ana before mvua imwagike. Tusaidieni tu tafadhali. Tungeomba tu tusaidie hapo sawa.
So hiyo ni shimo ya nini mnachimba hapo?
Tunataka tusimamishe post ya kuwekelea tu kama mattress tu, yani tunyeshe tu leo tu.
Post ya
Okay.
Mvua ishaanza.
Babu gani ndio inasimamishwa hapa?
Kwa majina ni Maswa Irimu. Huyu hapa babangu. Nilipigiwa simu na majirani wa huku Kona Tatu Bondeni, wakaniambia kwetu kumeungua. Kukuja yenyewe kulikuwa kumemalizika everything, kuokoa chochote, kuku, bata, mbuzi, mavazi, baadhi za watoto za shule, mavazi za shule, vitabu. Tunashindwa tutaanzia wapi, tutaelekea wapi. Tunaomba usaidizi. Vitambulisho zote za wazee zote zimeenda na hakuna penye wanazaenda. Hapa hivi tu ndo mtaa, hapa ndo mashamba kwetu. So tunaomba kwa hawa wakubwa wetu wenye tunaishi kuwachagua wajitokeleze, wakuje masaa kama saa hii. Na majirani wote pia nawarudishia shukrani sana kwa kutukua pamoja na sisi. Ni hayo tu.
Hapa nyumbani mlikuwa mnaishi watu wangapi?
Hapa nyumbani kwa tunaishi vijana wa sita na wajukuu wote walikuwa kwa wa 10 mpaka na wazazi.
Wote wameumizwa kwa hii tukio?
Hakuna mtu mwenye ameumia. Ingawa kama hii pikipiki iko hapa yote imeungua, ndio ilikuwa inaletea mzee kitu ya kukula. Hakuna kitu yenye uko hivyo tu, kumeharibika. Na mzee ana kazi. Ni kumambanya pia na watoto wake pia bado tu ni kubambanya tu kuna huko. Ule mwenye kona kablangeti, mattress, kanguo, tutashukuru kwa yote. Mungu ataweza kuwabariki.
Na chanzo mna suspect nini ni cause fire?
Hii moto hata tujui ni nini imekosa, kwa sababu hapa hivi hakuna mwenye alikuwa. Hii tumepigiwa tu simu na majirani wakipiga hivyo nduru nini, hakukuwa mtu wowote.
Hata radio pale ile sanyo inaungua hiyo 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 hiyo.
Kila kitu, everything, tuna kitu.
Kwa majina naitwa Rebecca Akinyi na mimi nilikuwa hapa moto ikianza. Nilikuwa nimekaa hapa nje na mimi ni mkaji wa Kona Tatu hapa. Nilikuwa nimekaa nikaona moshi na tulikuwa na mama mwingine jirani yangu. Nikamwambia ile moshi ni ya takataka kweli? Sio ni kama ile moshi ni ya takataka. Kaa hapa na watoto niangalie, wacha nikimbie nikaone ni nini natendeka pale kwa jirani juu ni kama hakuna watu huko. Nilipofika hapa kweli nilikuta ni moto. Na nilipokuta moto nikaanza kupiga nduru, kuita majirani, tokeni mtusaidie. Kwa jirani hapa kuna ungua na hakuna mtu ndani ya nyumba. Nimejaribu kuitana nimekosa na ndio majirani wote wakatoka na tukakuja kusaidiana kumwaga maji, kumwaga maji. Kona iwezekani ikabidi tutafute watu wa fire brigade ndio wamekuja kutusaidia kuizima. Na ukweli kila kitu hapa imeungua, hakuna kenye imeokolewa hata moja. Tungeweza kuokoa. Hiyo moto ilikuwa kali. Imetushinda, kila kitu imeungua, pikipiki ya mzee imeungua, mbuzi zake zilikuwa zimefunguliwa zote zimeungua, bata zake, kila kitu. Hakuna kenye imeokolewa. Mpaka za matenant wake wote imeungua kila kitu. Hakuna kenye imebaki. Niyo tu yenye nilikuwa nimeiona hivyo. Sasa sisi tunaomba msaada, wasaidiwe juu mzee mwenyewe hana kazi, mama mwenyewe pia ni mzee hana kazi, aweze kusaidiwa. Tunaomba hawa wakubwa jamani wajitokeze, wakuje watusaidie, mzee aweze kusaidika. Amekona wanalea mpaka wajukuu, wajukuu saizi hawana pa kulala. Tunaomba chochote kenye tutapata, hata kama ni blanketi, unga, kitu yoyote yenye mtu ako nayo hatuletee, akuje hatusaidie. Kweli watoto wamebaki, watoto ni wako hapa kama yatima, hawana pa kwenda. Mama hata leo tujue atalala wapi, tusaidieni, tunaomba. Hapana, kuna nyumba, kila kitu tu imeungua ndani ya nyumba.
Hakuna mtu mwenye aliweza kuumizwa juu kila mtu, hakukuwa na mtu hapa hata mmoja.
Sawa. Na hapa ni karibu na wapi?
Hapa ni karibu na DC hapa hivi karibu na fire. Hii area inaitwa Kona Tatu.
Wilo Edwati.
Nini imeweza kufanyika leo?
Leo mimi niko kazini. Alafu nikapigiwa simu nikaambiwa nyumba imeungua. Sasa ndio nikakuja. Nikakuta watu wa moto wakizima. Basi mimi sikujua moto unatoka upande gani. Kwa maana mimi sikukuwa kwa hakuna mtu alikuwa hapa. Alafu sasa ndio naanza kutoa vitu ndio.
Kwa majina naitwa Esther Wanjiku, this is my father. So nimekuwa job, nikasikia nikapigiwa simu na my sister, nikaambiwa kumeungua na kila kitu hakuna. So everything imeungua, lakini wasamaria mwema but wametusaidia, kumezima, hakuna mwenye ameungua. But kulikuwa sometimes na mbuzi ndani kwa nyumba, kuna zenye zimeungua. So hatuna penye tunaelekea. Tunataka usaidizi. Sasa hii imefika hii masaa, hatuna penye tunaweza lala. Kwanza babangu hakuna penye anaweza lala, tunaomba usaidizi, blanketi, mattress, anything, kitu yote mtu wa help ili tuweze kujisaidia.
Ni wapi tuko?
Tuko Bondeni Kona Tatu.
Hasara ile imekadiria?
Hasara imekadiria si, labda ni approximate kama
Baadhi ya zile vitu ni kama nini na nini umepoteza?
Baiskeli, motorbike, mbuzi, vitu za nyumba zote zimeungua, pia kuku. So hata kwa jirani pia kumeungua, but hakuna kitu imechomeka.
Na huko kwa plot yenu mlikuwa wangapi kwa plot? Mlikuwa mnaishi watu wangapi?
Kwa tunaishi mama, baba, wajukuu na vijana wake.
Approximately kama wangapi hivi familia mzima?
Familia mzima watu 10. Watu 10.
Leo umepata kama moto ishazima?
Nimepata moto imezimwa. Sasa ni ile sasa watu wanatoa toa moto zingine zisibaki chini, watu waweze kuzima.
Na chochote umeweza kurescue?
No, kila kitu yote chini.
Wakati wa moto hakuwa na mtu hapa home?
Hakukuwa na mtu. So hata ni watu wameona moto ndio wakakuja.
Kwa live nini?